Katika interview jana ya Gigy Money aliweza kuifanya na waandishi wa habari kuhusiana na jinsi ambavyo kama kweli ipo siku anaweza kuwa na mahusiano na Harmonize, akasema Harmonize ni next project, ni project ambayo kwa namna moja ama nyingine anaona atakuja kuifanya kwa sababu ipo siku pengine naye anaweza kupata bahati ya kuwa na mahusiano na Makonde. Inasemekana kwamba Makonde anapenda wanawake wenye big nyash, au sio? Sasa yeye anasema kwamba ipo siku atafikia hayo malengo, na kupitia interview hiyo tunaona mashabiki wa Harmonize pia waliweza kuingilia kati, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe inaonekana kabisa kwamba ameweza kutoboa siri kwamba ya moyoni kwamba anamkubali sana Harmonize, au sio? Anamkubali sana Harmonize, lakini pia anasema kabisa kwamba ipo siku moja atakuja kuwa na mahusiano naye, kwa sababu inabidi aende kule Uturuki kama wanavyofanya wenzake kuongeza kidogo vile ambavyo Harmonize anapenda, au sio? Na baada ya kufanya hivyo ili aweze kumnasa Harmonize. Sasa sijajua kama anaweza kumpata, lakini yeye amesema kwamba au sio? Kwa hiyo tunaona Gigy Money ni kama ameweza kuhamia kwa Harmonize, au sio? Na kwa sababu hiyo ameona kabisa kwamba anakofeli ni kwamba hana maumbo makubwa kama ilivyo kwa Kajala ama Posh Queen, au sio? Ukimwangalia Posh Queen kiukweli amejaliwa, au sio? Mtoto mashallah kweli kweli. Sasa mmoja akasema mbona kama huyu kahamia kwa Harmonize, au sio? Kumbe anaitwaga Rajabu. Kwa hiyo ameweza kumuita Harmonize Rajabu. Yaani ni kwamba ni kitu ambacho yeye mwenyewe anatamani siku moja aweze kumteka Harmonize. Mmoja akasema Gigi atuambie vizuri, namba hiyo connection Harmonize. Msema na domo lako hilo baya hauwezi kuruka kwa Harmonize. Msema ila Gigi, hem tuelekeze. Something is down there. Au sio? Anasema kuna kitu fulani pale, au sio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakipenda Gigi. Mwingine anasema kwamba downstairs. Mwingine akasema Gigi Mungu amuongoze. Gigi umetisha. Wengi wameonekana kucheka, na mwingine akasema kwamba Gigi umetisha sana. Kwa maana yake ni kwamba amemvalia njuga Harmonize na kuonyesha kabisa kwamba ipo siku atakuja kufikia pengine ndoto zake na kuweza kumnasa Harmonize, kwa sababu ndio kitu ambacho anakitamani siku nyingi sana. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.